Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Afisa habari wa Yanga Haji Sunday Manara amefanya mkutano na waandishi wa habari na kuamua kuzungumza kwa kina kilichotokea kati yake na rais wa TFF wakati wa fainali za kombe la FA zilizochezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, na ambapo kilipelekea yeye kufungiwa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa hilo ambalo amelifanya.
Kwa nini rais wako anapenda kunifokea, kunidhalilisha? Mimi baadaye nikaja kugundua nia yake ni kwa sababu mimi nimejenga umaarufu changu kwenye jamii ya wapenzi wa mpira. Nimejenga umashuhuri. Kwa hiyo anataka kuonyesha pamoja na kwamba huyu ni mnamuona maarufu, mimi ndio rais wa mpira na naweza nikamfokea mbele ya watu. Anaifanya yani maksudi, kwa sababu sio mara ya kwanza. Na ndio maana nikamwambia katibu, hiki mnachokifanya sicho. Katibu kama bwana Haji, bwana uwanjani Sheikh Amri Abeid, naomba radhi bwana, unajua pressure ya mechi, msamee basi, wewe kasherekee kombe. Mimi nikashuka nikaenda kuchukua medali zetu na kombe, mambo yakaisha. Usiku akanipigia watu wengi sana wa Coastal, wa TFF. Nakumbuka kuna mmoja alinifuata mpaka hotelini usiku. Bwana Rais Karia kakasirika sana, umepania sana, anasema umemdhalilisha. Nimemdhalilisha mimi au yeye ndio alojaribu kunidhalilisha? Oh bwana, kamuombe radhi. Na baada ya ile tukio lile, tukaenda zetu kwenye sherehe waliandaa mkoa pale. Mimi nilikaa dakika chache, nikarudi zangu hotelini, nikasema ngoja nikirudi Dar es Salaam. Siku ya pili tumerudi Dar es Salaam hapa uchovu, tumeingia late hours. Jumatatu nakumbuka tarehe 4 tukakutana mahali. Kulikuwa na msiba, kiongozi mwenzetu mmoja alifiwa, tukakutana hapa. Tukaenda mimi na rais wa Yanga Hersi, tukamuomba radhi kiungwana. Ilitokea tatizo pale, mambo yalikuwa mengi, na wewe ndio ulioanza kuniprovoke, lakini kwa kuwa tu labda imetafsirika mimi nimekujibu, basi kwa heshima yako, kwa ukubwa wako wa umri, kwa nafasi yako, naomba radhi. Akanambia hii haitoshi, mje nyumbani leo leo muombe radhi kwangu official. Hapa tumekutana tu kwenye msiba na tupige picha, na sharti lingine, kesho uzungumze na waandishi wa habari uombe radhi. Alikuwa mtihani. Hebu fikiria, wewe ndio uliotukanwa, sio, sorry, hujatukanwa, wewe ndio ulioambiwa maneno, uliofokewa, lakini unapewa masharti haya. Kwa sababu mimi dhamira yangu ni football, dhamira yangu ni amani kwenye mpira. Nikaona kwani ukijishusha ukasema msore kwa mtu ambaye hata kama hujamkosea, as long as ni mkubwa kwako, na lose nini? Liko wapi kaburi la mtu aliyekufa kwa sababu ameomba radhi hata kama hajakosea? Yupo wapi mgonjwa katika hospitali yoyote duniani ambaye kalazwa kwa kuwa tu kaomba radhi kwa mtu ambaye hajamkosea? Kwangu ilikuwa ni kitu cha kiungwana. Akasema okay. Usiku ule mimi na Hersi ile picha nilipost, tukenda, mwanae ndiye aliyetupiga picha. Ile picha akapiga mtoto wake na mkewe akaja, nikamama imetokea tatizo juzi kidogo, basi sasa mimi sina male mama muungwana, sasa mimi sina shida, asante mwanangu, shukran. Tukamaliza, tukawa tumejua lile jambo limeisha. Siku ya pili nalitoa barua ya kupelekwa kamati ya pale uwanjani kwanza. Wakati mechi imeisha, mimi wakati huo ndo naongea na katibu mkuu, nimerudi na mkuta wa bwana kasimama, kukawa na kajimzozo mzozo hivi, lakini ilikuwa kama mita 5-10 kutoka. Najua nini kilichotokea ndugu zangu? Nafahamu Rais Karia alitamka maneno gani? Ndugu zangu, tunadhalilisha watu kwa kutafuta utukufu, huku wanaotafuta utukufu wanadhalilisha wenzao. Rais Karia aliongea maneno ambayo kinywa changu, na kawaambia watu wote pale walikuwepo, hususan watu wa Yanga, kinywa changu kuyatamka ni aibu.
Ni aibu.
Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.